Mradi wa kuboresha elimu ya sekondari SEQUIP umetajwa kuwa nguzo muhimu wilayani Mafia katika mkoa wa Pwani kwenye eneo la sekta ya elimu kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kauli hiyo imetolewa tarehe 20 Julai 2025 na mbunge wa jimbo la Mafia ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Mheshimiwa Omari Kipanga, wakati akizungumza mara baada ya ziara ya jimbo akiwa wilayani humo. Kipanga amesema kuwa katika kipindi cha miaka mitano shule 4 za sekondari zimejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.717, hivyo kufanya idadi jumla ya shule za sekondari kuwa 10 ukihusisha na shule zingine 6 zilizokuwepo hapo awali. Kipanga amezitaja shule hizo kuwa ni pamoja na ujenzi wa shule mpya ya Kidawendui pamoja na nyumba ya Mwalimu 2 in 1 iliyojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 565 katika kata ya Ndagoni, ujenzi wa shule mpya ya Rafta pamoja na nyumba ya Mwalimu 2 in 1 katika kata ya Kilindoni iliyojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 623.998, shule mpya ya Amali ya Dongo iliyojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 528.998 katika kata ya Kilindoni na ujenzi wa shule mpya ya Jimbo iliyojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 528.998 katika kata ya Kirongwe. Naibu Waziri Kipanga amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hizo mpya, jambo ambalo litaimarisha sekta ya elimu katika wilaya ya Mafia na taifa kwa ujumla, sambamba na kupongeza timu ya wataalam ambao waliandika kwa weledi andiko ambalo limepelekea upatikanaji wa mradi huo. Katika shule ya sekondari mpya ya Jimbo inayojengwa katika kata ya Kirongwe, jumla ya vyumba 8 vya madarasa vinajengwa, jengo moja la ghorofa la utawala, jengo moja la tehama, jengo moja la maktaba, nyumba moja ya mwalimu 2 in 1, maabara ya fizikia, kemia pamoja na biolojia, tenki la ardhini la maji, kichomea taka pamoja na vyoo matundu 8. Mheshimiwa Kipanga amesema kuwa katika shule ya sekondari mpya ya Rafta inayojengwa katika kata ya Kilindoni, jumla ya vyumba vya madarasa 8 vinajengwa, jengo moja la utawala, jengo moja la tehama, jengo moja la maktaba, maabara ya fizikia, kemia na biolojia, mnara wa tenki la maji, nyumba ya mwalimu 2 in 1, ofisi ndogo 2, kichomea taka na vyoo matundu 16. Katika shule mpya ya sekondari ya Amali inayojengwa katika kata ya Kilindoni, jumla ya vyumba vya madarasa 8 vinajengwa, jengo moja la utawala, jengo moja la tehama, jengo moja la maktaba, nyumba moja ya mwalimu, maabara ya kemia na biolojia, mnara na tenki la maji pamoja na vyoo matundu 8. Pia naibu waziri Kipanga amesema kuwa katika shule mpya ya sekondari Kidawendui inayojengwa katika kata ya Ndagoni, jumla ya vyumba vya madarasa 8 vinajengwa, jengo la utawala, jengo moja la tehama, jengo moja la maktaba, nyumba moja ya mwalimu 2 in 1, maabara ya kemia, fizikia na biolojia pamoja na mnara na tenki la maji na vyoo matundu 34.
Ndani ya kipindi cha miaka hii mitano. Kwa upande wa mradi wetu wa SEQUIP ambao sana ulikuwa unahudumu kwa upande wa shule zetu hizi za sekondari. Mwanzo tulikuwa tuna shule 6 tu, lakini hivi sasa tuna shule nyingine 6. Kwa hiyo ukiondoa shule moja ambayo tunajenga kwenye kijiji kile cha Bweni, kijiji cha Kanga, kata ya Kanga, katika kijiji cha Kanga, mwisho kabisa wa kisiwa hiki kikubwa, shule zote 5 zimejengwa chini ya mradi wetu wa SEQUIP. Kwa hiyo tukianzia shule yetu ya kwanza ambayo tumejenga katika ile kata ya Jibondo ambayo ilitumia zaidi ya bilioni 2 plus, ilikuwa ni fedha za mradi wa SEQUIP. Tulipata kwanza fedha za mradi miradi yetu ya kawaida kwa maana mapato yetu ya ndani kama bilioni 1, lakini bilioni 1.2 karibu zilizobaki zilitokana na mradi wa SEQUIP. Kwa sababu zile za kwanza zilikuwa zisingeweza kukamilisha miundombinu yote ya madarasa, mabwalo, mabweni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tushukuru sana mradi wetu wa SEQUIP Kwa kuboresha mazingira, lakini kwa kukamilisha ujenzi wa shule yetu ya sekondari ya Jibondo ambayo hivi tunavyozungumza leo ina miundombinu iliyokamilika kwenye eneo lile na watoto wetu wanapata taaluma yao pale. Lakini eneo la pili nililolitaja ni kata hiyo ya Ndagoni ambako bahati nzuri mmefika na mmeona hali halisi ya shule yetu ya msingi ya pale Ndagoni ambayo imejengwa katika eneo la inaitwa Kidawe Ndui. Shule yetu ile ni mpya kabisa kama mlivyoona, lakini na madarasa yaliyokamilika toshelezi. Tunamalizia sasa hivi jengo lile la utawala lilikuwa halijakamilika, tumepata fedha hizi tena za SEQUIP awamu ya mwisho tunakamilisha. Tuna maabara ya TEHAMA pale, tuna nyumba za walimu. Kwa hiyo nayo vile vile utakuta zaidi ya milioni 800 tayari zimeshatumika kwenye ile shule ya sekondari hiyo ya kata ya Ndagoni au shule ya sekondari ya Ndagoni au wengine wanaita Kidawe Ndui. Ukenda ile mliokwenda ya kule kata ya Kirongwe ambako tumeanza na kupata shilingi milioni 528 ambako ujenzi unaendelea. Nao ni mradi wa SEQUIP. Ujenzi unaendelea vizuri. Ukija shule yetu ya Amali ambayo iko hapa katika kijiji cha Dongo, nao vile vile tumepata zaidi ya milioni 528 kwa ujenzi ule wa awamu ya kwanza. Ujenzi unaendelea vizuri, nao vile vile ni mradi vile vile wa SEQUIP. Ukenda hiyo niliyoizungumza ile ya shule ya sekondari ya Rapta ambayo hivi sasa tunasema kwamba tayari tuna kidato cha tatu wako pale, nayo vile vile imejengwa kwa ukamilifu wake kupitia mradi wetu wa SEQUIP. Zaidi ya bilioni 1.2 zimetumika kwenye ujenzi wa shule ile ya sekondari hiyo ya Rapta. Kama nilivyosema mwanzoni. Bila mradi wetu wa SEQUIP hizi shule tano leo hii ingekuwa ni ndoto, kwa sababu zisingekuwepo kabisa. Kwa hiyo kipekee tupongeze uwepo wa mradi huu wa SEQUIP, tumpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu wake, lakini tupongeze wenzetu wa Wizara ya Elimu kwa ubunifu wao wa andiko hili la mradi huu mzuri wa SEQUIP, ambapo sisi kwetu wana Mafia umekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa vijana wetu dhidi ya kutembea umbali mrefu, lakini kwa vijana wetu dhidi ya kuboresha mazingira yao ya kujifunzia na kusomea, na sasa wanapata elimu yao katika mazingira mazuri, lakini wanapata elimu yao karibu zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.